Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na TUCASA STU wawafikia maelfu kwa mkutano wa Injili wa amani ya kweli. Mtaa wa Salasala wagawanywa. Katika habari za muziki na maburudisho, Mchungaji Ngomoi Junior atoa wimbo mpya kuwabariki wengi. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika dakika 45 za Mbiu ya Kusini zenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Kikao cha mashauriano kwa viongozi wa idara ya vijana Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kimefanyika mapema mwisho wa wiki katika ofisi za makao makuu ya jimbo hilo yaliyoko Mbweni jijini Dar es Salaam. Lengo kuu likiwa ni kuboresha na kupeana miongozo mipya ndani ya idara hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Tumekuwa na tukio la pekee sana katika ofisi zetu leo, tukio la pekee la kuendesha advisory. Advisory ni mikutano ya mashauriano ya sisi viongozi wa huduma za vijana, chaplainsia na muziki katika Union ya Kusini mwa Tanzania. Lengo la kukutana hapa hasa ni kwanza kabisa ni kubadilishana uzoefu wa utendaji wa kazi. Kuna wakurugenzi wenzetu ambao wameingia bado ni wapya sana katika idara ya vijana. Kwa hiyo wale wazoefu wanashare uzoefu wao kwa wale ambao ni wapya na kuendesha mijadala ya pamoja kupitia ajenda mbalimbali ambazo tumezitengeneza, na kadri tunavyozijadili na kuziongea basi zinapanua mawazo ya kiutendaji. Kwa ndugu na dada mnaotusikiliza katika Hope Channel ya Union ya Kusini mwa Tanzania, ni kwamba tunaomba ushirikiano wenu wazazi, tushirikiane. Wazazi ndio wadau wetu wakubwa, ninyi ndio mna hawa vijana, ninyi ndio mna hawa watoto. Kwa hiyo tushirikiane, mtakaposikia tunawaita katika semina, tunahitaji kuwapeleka kambini, tunahitaji kwenda nao katika rala ya vijana, waruhusuni vijana waje, tushirikiane nao, maana haya malezi yanayowajengea vijana uadilifu yanataka ushirikiano kati yetu sisi na ninyi wazazi.
Tumekuwepo mahali hapa katika mkutano ambao umetukutanisha hapa wakurugenzi wa idara za huduma za vijana katika Union ya Kusini mwa Tanzania. Katika mkutano wetu huu ambao umetukutanisha, kwa kweli yako mambo mengi ambayo tumejifunza na ambayo kiuhalisia kwa kweli yatakwenda kutusaidia katika utendaji wetu. Mojawapo ni namna ya kurudisha heshima ya idara ya huduma za vijana, ikiwa na maana kwamba kuhakikisha vijana wanakuwa na programu ambazo zinakuwa zinakusudia kulenga katika lile lengo lililokusudiwa na waasisi wa idara hii. Wale vijana walioanzisha idara hii walikuwa na malengo mahususi, na hivyo katika kikao chetu hiki kimetukumbusha ya kwamba hebu tukafanye hayo, kwa sababu tukiyafanya yataweza kuleta matokeo chanya kwa kazi ya Mungu na vijana wao wenyewe. Lakini sambamba na hayo, yako mengine ambayo tumejifunza namna ya kuweza kufanya kanisa pawe ni mahali ambapo panaweza kuvutia kwa vijana. Kwa hiyo mimi nikiondoka hapa ninaondoka nikiwa na moto huu ya kwamba turejeshe idara katika umana wake, lakini pia kutengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya vijana kuhakikisha kwamba wanalipenda kanisa na wanalitumikia kanisa.
Kwa namna ya pekee sana napenda kumshukuru Mungu kwa wema wake na rehema zake ambazo ametujalia kukutana hapa kama wakurugenzi wa idara ya vijana wa majimbo mengine yote pamoja na jimbo kuu la Kusini tukiongozwa na Mchungaji Joseph Dizombe Kwa ajili ya advisory ya kuangalia pia kwa mwaka huu nini tunategemea kukifanya, nini tukifanye kwa ubora, ni mahali gani ambapo hatukwenda sawasawa kwa mwaka uliopita na sasa twende vizuri kwa kipindi hiki kinachofuata. Ninamshukuru Mungu ya kwamba mpaka sasa yako mengi ambayo tumeyapata yanakwenda kutusaidia katika utendaji wetu wa siku kwa siku. Wito wangu kwa kanisa zima na vijana kwa ujumla, moja, tujitokeze kwa ajili ya kumtumikia Mungu, lakini mbili, tuwe tayari kuifanya kazi na kushughulika na vijana. Vijana nao tunapowaita, tunawaomba na kuwasihi. Yako mengi ikiwemo kuboresha programu zetu za ibada za kila siku ambazo zitawafanya vijana wazidi kulipenda kanisa, maana ni sehemu ya kanisa.
Naam, tunaendelea mbele na Mbiu ya Kusini. Mkutano mkubwa ulioandaliwa na TUCASA STU umeendelea kuwa baraka kwa wengi. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mhutubu mkuu wa mikutano hiyo Mchungaji Peter John amewapongeza vijana hao na kutoa wito kwa waumini kuendelea kufuatilia mikutano hiyo kupitia mitandao ya kijamii YouTube pamoja na Facebook. Tupate taarifa zaidi.
Tupo kwenye mkutano mkubwa ulioandaliwa na wanafunzi wa vyuo vikuu katika union yetu ya Southern Tanzania Union. Na hili limekuwa jambo la pekee. Nichukue nafasi kwanza kuwapongeza hawa vijana ambao wako vyuoni. Pamoja na kwamba wako katika masomo, lakini wametoa muda na kama haitoshi mali na kuwezesha tukio kubwa kiasi hili ambalo linaendelea sasa, mahubiri ambao wameapa jina linalosema amani ya kweli. Na ndani ya mahubiri haya tunaangalia tumaini, tunaangalia urejeshwaji, lakini tunaangalia ukweli. Na wengi tunaweza kuonekana ama mnaweza kutupata kwa kupitia YouTube ya Southern Tanzania Union, lakini pia Facebook ya Southern Tanzania Union. Lakini nitoe wito, mtutazame na mfuatilie mahubiri haya. Kuna mambo mazuri yanayozungumzwa humo. Yako mambo ya kiunabii, lakini upambanuzi kati ya kitabu cha imani tofauti. Lakini pia tuna mafundisho makuu yanayojaribu kuzungumzia wajibu wetu, kwa nini tuko duniani, tunafanya nini, kwa nini tuliumbwa, makusudi ya Mungu kwa maisha yetu ni yapi. Na mimi nitoe wito, hebu ungana pamoja nasi kufuatilia mahubiri haya ili tuweze kujifunza pamoja, kujitambua na kuanza kuwajibika kulingana na makusudi ya Mungu kwa maisha yetu.
Miaka kadhaa iliyopita nyuma, TUCASA tumekuwa tukijishughulisha na habari hii ya kupeleka Injili kwa kwenda katika maeneo ambayo hayajafikiwa na Injili. WanaTUCASA katika kile kipindi cha likizo tumekuwa tukielekea huko kufanya mikutano ya hadhara. Ni wakati ambapo roho nyingi ambazo zilikuwa hazijautambua ukweli zimekuwa zikiongolewa na kuletwa kwa Kristo. Lakini katika mwaka huu TUCASA tukaja na njozi ya tofauti kulingana na maendeleo ya teknolojia. Nasi kama vijana tunaomtumikia Mungu katika vyuo tuligundua na kuona ya kwamba liko kundi kubwa ambalo Mungu anatamani tuwafikishie ujumbe, lakini kuna wakati tumewasahau. Na hawa si wengine, ni marafiki zetu wanaopatikana katika campus tunazotokea. Na ndipo viongozi wa maombi mengi, Roho Mtakatifu akatuongoza kuja na njozi ya kuwafikia marafiki zetu ambao tunaishi nao katika campus zetu na kuja na mkutano huu wa Campus Hope. Na hivyo tunayo matumaini makubwa ya kwamba kupitia mikutano hii ya Campus Hope, marafiki zetu ambao ni wanavyuo wenzetu huko tuliko tunawafikia na wanabarikiwa kwa namna ya pekee. Kwa hivyo ninatoa rai kwa wanaTUCASA ya kwamba mikutano hii ni mahususi kwa ajili yetu na marafiki zetu katika campus zetu. Kwa hivyo tuwaalike marafiki kuhudhuria mikutano hii. Lakini hatutaishia hapa, tunatoa wito kwa makanisa mahali popote, ujumbe huu pia tunaweza kufanya namna ya kuhakikisha ya kwamba unawafikia majirani zetu na ndugu zetu ambao bado hawajaipokea kweli.
Ninayo furaha kubwa sana katika siku ya leo ambapo tunaendelea kufuatilia mahubiri ya moja kwa moja, mahubiri ambayo yameandaliwa na wana TUCASA ambayo yanayofanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mikocheni A. Kwa kweli mahubiri haya ni mahubiri ambayo ni ya kipekee sana na tunajifunza mambo mengi sana. Lakini ni mambo mengi ambayo watu ambao tulikuwa hatuyafahamu na tunaendelea kujifunza na kuyafahamu kwa wingi kabisa, na ikiwemo masomo ya darubini ya imani.
Kwa kweli ni mbaraka ambao ni wa kipekee sana. Kwa hiyo ndugu na jamaa ambao mnanitazama, ninawasihi sana muweze kukaribia pamoja na kufuatilia mahubiri ya moja kwa moja ambao huwa yanaendelea kurushwa kwa njia ya YouTube, lakini pia Facebook, kutoka katika maeneo ya viwanja vya Mikocheni A jijini Dar es Salaam.
Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media SU, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Mwenyekiti wa Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Mungwabi, ameongoza huduma ya kugawanya mtaa wa Salasala na kuwa mitaa miwili ambayo ni mtaa wa Salasala na mtaa wa Mbezi Juu, na ametoa wito kwa makanisa mengine kuanzisha makanisa kwa ajili ya kuwafikia watu wengi kwa njia ya uinjilisti. Joseph Emmanuel ametuandalia taarifa ifuatayo.
Askofu wa jimbo dogo la Mashariki Kati mwa Tanzania ACT Mchungaji Joseph Mungwabi ametoa wito huo baada ya kupanga mtaa mpya wa Mbezi Juu, ambapo amehimiza kukuza uinjilisti kwenye maeneo mapya ambayo bado hajafikiwa na neno la Mungu.
Kwa kweli leo imekuwa siku ya pekee sana hapa katika kanisa hili la Mbezi Juu, kwani tumeshuhudia mtaa mpya ukianza hapa, kwamba mtaa ule wa Salasala ambao ulikuwa na makanisa 6 umegawanywa sasa, umezaa mtaa wa Mbezi Juu, mtaa ambao unaanza na makanisa matatu, yaani Mbezi Juu, Goba pamoja na Mbezi Mtoni. Kweli tunawapongeza mtaa wa Salasala kwa kazi kubwa walioifanya Mchungaji Nathan Jandwa pamoja na waumini wote mpaka leo sasa jinsi uinjilisti unavyoendelea imepelekea kuzaa mtaa mpya. Hili ni jambo zuri, maana katika uinjilisti hatuna uzazi wa mpango. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunataka makanisa mengi yaanzishwe zaidi, na unaona jinsi ambavyo makanisa yanavyoendelea kuzaliwa ndivyo ambavyo inapelekea kuanzisha mitaa mbalimbali. Kwa hiyo nitoe wito kwamba kwa makanisa yetu yote ya East Central Tanzania Conference tusikubali tu kubaki tu kanisa moja au makanisa machache tu katika mtaa moja. Tufanye kazi kwa nguvu ya uinjilisti ili makanisa yazaliwe zaidi, ili kwamba mitaa mingi iweze kuzaliwa zaidi, au tuongeze makanisa mengi na makundi mengi na watu waandaliwe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Ibada hiyo pia imeambatana na zoezi la kumpokea mchungaji mpya, Mchungaji Robin Mgunda, ambaye atasimamia kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Mbezi Juu, ambapo amesema atashirikiana na waumini wa mtaa wa Mbezi Juu kukamilisha mipango ya mtaa huo, ikiwa ni pamoja na kukamilisha ujenzi wa makanisa pamoja na ujenzi wa shule zinazomilikiwa na mtaa huo.
Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee tena kunileta katika maeneo haya kwa ajili ya kazi yake. Mtaa umepangwa, najua ni mpya na una mipango mipya na mikakati mipya. Tunatamani Mungu kutuongoza katika kazi hii ili malengo katika mtaa huu kufikiwa. Nimefurahi kwa namna washiriki walivyo na ushirikiano katika mtaa huu, lakini pia nimepata machache kulingana na mipango iliyo mbele, ikiwa ni ujenzi wa makanisa, kufungua vituo shule, lakini pamoja na huduma za uinjilisti katika maeneo haya. Ninamuomba Mungu aendelee kunipatia nguvu na ujuzi na hekima na busara katika kuifanya kazi yake, maana kwa nguvu zangu sitaweza. Akiniongoza mambo yataenda vizuri na mafanikio ya mtaa huu yatakuwa ni kwa utukufu wa jina lake kuu.
Naye mchungaji aliyekuwa akisimamia makanisa yote sita ambaye sasa ni mchungaji wa mtaa wa Salasala ulio na makanisa matatu, Mchungaji Nathan Jandwa, amesema mpango wa kugawanya mtaa huo kuwa mitaa miwili ulianza tangu mwaka 2020 ambapo ulikuwa na zaidi ya washiriki 1600.
Leo ninayo furaha ya pekee sana. Ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amewezesha mtaa wa Salasala kugawanywa kuwa katika mitaa miwili, ambapo leo mtaa wa Mbezi Juu umepangwa. Namtukuza Mungu kwa ajili ya jambo hili, kwa kazi ya Mungu kupanuka. Jambo hili tumekuwa nalo katika mipango toka mwaka jana, pale ambapo tulikubaliana kwamba ni vema mtaa ugawanyike ili tuweze kupata huduma za kichungaji za kuwafikia waumini wote. Mtaa wa Salasala ulikuwa na waumini wapatao 1900 walio kwenye daftari ama kwenye vitabu vya ushirika. Hivyo ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu mimi mchungaji Uwezo kuwahudumia waumini na washiriki hawa wote, kuwafikia, kuwatembelea, kuwatia moyo, kuomba nao. Lakini kwa kugawanya mitaa miwili imenipatia furaha ya pekee kwa sababu nitakuwa sasa ninamudu kuwafikia watu katika mahitaji yao.
Tukio la leo la kutenga mtaa limenifurahisha sana binafsi, maana imeonyesha kwamba mtaa wetu nasi wa Salasala umekuwa na umeweza kuzaa. Kwa hiyo nimefurahia, nina furaha sana kwa siku ya leo. Nina furaha sana kwa siku ya leo kwa kutengwa mtaa wetu wa Salasala na kupata mtaa mwingine wa Mbezi Juu. Kwa hiyo nina furaha, nimeona kwamba kazi ya Mungu imepanuka zaidi. Kwa hiyo nashukuru jina la Mungu kwa ajili ya kazi yake.
Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania limeendesha huduma ya kumtambulisha Mchungaji Emmanuel Rajab kuwa mchungaji mpya wa mtaa wa Msowero mkoani Morogoro. Baraka George ametuandalia taarifa ifuatayo.
Huduma hii imeendeshwa na katibu wa wachungaji katika jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania, Mchungaji James Machage, ambapo ameomba waumini kushirikiana na mchungaji huyu kwa hali na mali. Aidha, Mchungaji Machage amekemea tabia ovu ambayo inaweza kurudisha nyuma maendeleo ya kazi ya Mungu.
Jamani, mtunze vizuri, si ndio? Siku hizi kuna katabia kachafu kwa washiriki kutoheshimu wachungaji. Unasikia mchungaji mara amefungiwa ofisini, sio amenyimwa kuhubiri, sio amefanywaje, lakini katabia hako ni kachafu na tunakakemea kwa jina la Yesu.
Kwa upande wake, Mchungaji Emmanuel Rajabu ameahidi kushirikiana na waumini hawa huku akitilia mkazo wa kujenga makanisa mazuri ili watu wapate mahala pa kuabudu.
Lakini leo ndio nilikabidhiwa rasmi na mchungaji Dr. James Machage, na namshukuru Mungu kwa sababu kwa sabato mbili ambazo nimesali nimeona mwitikio chanya kwa washiriki wote, maana wamekusanyika tena mara ya pili. Kwa muda mfupi ambao nimefika hapa, nimeona hapa kuna hitaji la ujenzi wa makanisa. Hilo naliona ndio changamoto kubwa, kwa sababu wenzetu wana majengo mazuri wa imani nyingine, lakini sisi majengo yetu sio mazuri. Kwa kweli ninamwomba Mungu anisaidie, hilo ndio litakuwa kipaumbele changu cha kwanza, hasa hapa Msowero kuwa center of influence.
Naye mzee wa kanisa la Msowero Bwana James Sahani amemshukuru Mungu kwa kufanikisha huduma hii ya kumtambulisha mchungaji, huku akiahidi kushirikiana naye katika majukumu yake yote ya kazi.
Kweli tunafurahi, tunayo furaha kubwa kwa kumpokea pasta wetu ambaye ni mchungaji mpya katika eneo hili la Msowero na mtaa huu wa Msowero, na tunaahidi ya kwamba tutakuwa tuna ushirikiano mkubwa, na tunaomba Mwenyezi Mungu apate kututangulia, tutie nguvu na kizidi tuwe katika mapenzi yake, tutende sawa sawa na mapenzi yake, lakini vile vile atupe ushirikiano, tushirikiane vema na mchungaji kwa ajili ya kuendeleza na kulisukuma gurudumu la Injili katika maeneo haya ya Msowero.
Nimefurahi sana kwa siku hii ya leo ambayo tumepata ugeni kwa ajili ya kumpokea mchungaji wetu huyu mgeni. Lakini pia mimi kama idara ya vijana ninaamini kuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashirikiana na mchungaji ili kukamilisha kazi ya Injili.
Na kwa hiyo mimi hilo limenipa nguvu pia katika kanisa langu. Mimi ni mkuu wa huduma, ametuambia tufanye kazi. Kwa hiyo na waasa washiriki wenzangu katika mtaa wa Msowero, tumempokea mchungaji na mchungaji bado ni kijana, ni mchapakazi. Kwa hiyo tuweze kushirikiana naye katika kuleta watu kwa Yesu.
Mtaa wa Msowero una jumla makanisa 8 na makundi matatu. Mtaa huu upo katika hatua za awali za ujenzi wa kanisa kubwa litakalosaidia kubeba idadi kubwa ya waumini. Nikiripoti Mbiu ya Kusini kutoka hapa Msowero mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na taarifa hiyo sasa inatupeleka kivulini. Juma hili chini ya kivuli nilipata nafasi ya kuzungumza na ndugu Johannes Gamaya, kiongozi wa mambo ya kiroho kwa TUCASA Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, na hapo mazungumzo yetu yalikuwa kama ifuatavyo.
Karibu sana katika dakika hizi za kivulini.
Asante sana.
Hongereni kwa mkutano ambao unaendelea hivi sasa.
Ninamshukuru Mungu kwa hilo na Mungu atukuzwe pia.
Amina, amina.
Mm.
Naam, pengine tungefahamu kusikia kutoka kwako sasa.
Mm.
Mmekuwa na mikutano kadhaa huko nyuma ambayo
Mm.
Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hivi sasa mmeamua kufanya kwa namna hii ya kutumia media, sio tena kutoka sehemu moja kufungasha kwenda sehemu nyingine. Pengine lengo ni nini?
Kwanza tumshukuru Mungu hata kwa yale mahubiri alitupigania kwa kiasi kikubwa sana. Lakini TUCASA ipo ndani ya idara inayoitwa PCM, Public Campus Ministry. Na kwa kulenga sasa muktadha wa hiyo ministry ni kwamba sasa utume wetu tumeuelekeza zaidi kwenye campus. Tutaifikaje campus? Ni kwa njia ya mitandao, maana wale waliomo ndani ya campus ni watu ambao wanatumia sana mitandao. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza kabisa.
Naam.
Sababu ya pili ni kwamba tunatamani sasa injili isikike kwa watu zaidi ya kile ambacho tulikuwa tumekilenga huko. Maana kwa takwimu tu za kawaida, kwa mahubiri ambayo yanafanyika kwa njia ya efforts, wale watazamaji huwezi ukawalinganisha na wale ambao wanatazama katika mahubiri haya. Kwa hiyo lengo letu ni kuifikisha injili kwa haraka zaidi na kwa watu wengi sana.
Wengi. Kwa maana hiyo mmeona kwamba mkitumia njia hii mtawafikia wengi zaidi.
Ya, kabisa kabisa.
Na pengine mchakato ukoje sasa? Tunafahamu kwamba wanaTUCASA ni vijana walio vyuoni na mmefanya jambo la pekee ambalo makanisa mahalia pia bado hayajathubutu.
Okay. Tunamshukuru Mungu. Changamoto ni kubwa, changamoto ni kubwa kwa sababu unapozungumzia wanaTUCASA ni wale vijana wanaosoma vyuo vikuu na vyuo vya kati. Wafadhali uko kwa wale ambao wanasoma vyuo vikuu, kwa maana wanapata boom au pesa ya kujikimu.
Boom.
Lakini changamoto ni wale ambao wanasoma kwenye vyuo vya kati, na hawa ndio wengi. Kwa hiyo katika mchakato wa kupata fedha huwa tunaenda tu kwa imani ya kwamba kazi ya Mungu haiwezi kafanya nini ikakwama. Tunashukuru wanaTUCASA baadhi wamejitoa vizuri kabisa, lakini pia kuna wadau wengine ambao sio wanaTUCASA, lakini kwa msukumo wa kuisukuma injili wamejitolea kutupatia kiasi fulani. Na tunazidi kualika tu washirika mbalimbali kutusapoti kwa namna ya pekee, kwa sababu bado ni watu ambao hatujajitegemea kiuchumi. Na tutashukuru sana tukipata watu wa aina hiyo ambao tutaendana njozi ya kuisukuma hii injili hasasa kwenye kampasi zetu ambazo tunasoma.
Unaweza kutuambia pengine sasa matarajio yenu ni yapi? Ndio kwanza tumemaliza wiki ya kwanza. Mwitikio mlivyouona unadhani utakidhi yale matarajio ambayo mmekuwa nayo?
Na kabisa kabisa, kwa sababu tunapozungumzia hivi, haya mahubiri yanaenda kwa takwimu. Siku ikiisha, ukiingia mtandaoni unaona kwamba walioangalia yeah.
Unajua leo nimewafikia wangapi?
Kwa hiyo kwa takwimu tu za siku zilizopita, nikitazama idadi ya watu waliofikiwa kwa mahubiri ya wiki tatu za effort ambayo tunafanya yamefikiwa kwa siku mbili.
Zile effort mlizokuwa mkizifanya mahali sasa, ile kutoka mnaondoka labda mnaenda Ruvuma huko wapi?
Yeah. Tunaenda kukambika huko, zimefikiwa kwa siku mbili tu.
Mbili.
Sasa ni jambo ambalo wakati nikiwa natazama lilinitia amani, furaha sana moyoni kwa sababu ya kile ambacho kinajitokeza. Kwa hiyo matarajio yetu, na Mungu akizidi kututia imani, haya mahubiri yatakuwa ya kila mwaka.
Kwamba sasa hii imewapa shime ya kufanya kila mwaka uwe wa kuwa na mahubiri kama haya.
Ya kabisa kabisa kabisa. Yani, na Mungu atusaidie katika hili, kutushika mkono katika changamoto ambazo tunapitia, atuepushe, lakini zaidi atutazamishe kwa imani ya kwamba inawezekana. Kwa nini iwezekane mwaka huu alafu miaka mingine isiwezekane?
Isiwezekana. Maneno yenye kutia moyo sana.
Inawezekana kabisa.
Tunaelekea mwisho hivyo, na pengine una ujumbe gani sasa kwa mtazamaji? Tumebakiwa na wiki hii moja, juma moja la mwisho la kubarikiwa na mikutano hii, una ujumbe gani kwake?
Asante. Mimi mtazamaji nimwambie kitu kimoja tu. Sisi ni vijana tunaosoma katika vyuo vikuu na vyuo vya kati. Tunapitia changamoto nyingi sana, sio za kiuchumi, sio za kimasomo. Lakini kupata nguvu ya kufanya mambo haya inategemea pia na yeye mtazamaji anayetutazama kutushika mkono kwa pesa, lakini sio tu pesa tu, kwa maombi yake ambayo kimsingi anatuombea, kwa sababu inajulikana kabisa maisha ya mwanachuo anavyoishi katika vyuo ambavyo kimsingi tunasoma. Changamoto ni nyingi. Kwa hiyo niwaombe tu popote pale watakaposikia mbiu ya wanaTUCASA wanataka kufanya mambo makubwa zaidi, Maana hii imekuwa tu ni ya YouTube na Facebook. Lakini matarajio yetu tunataka tufanye mambo makubwa zaidi, ikiwezekana mahubiri ya satellite. Atusikie, lakini baada ya kutusikia pia ashawishike basi kutu support kwa kitu kidogo ambacho kimsingi kinaweza katunyanyua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na Mungu atambariki, na kwetu sisi tutakuwa tunajisikia kwamba kumbe tuna wazazi wanaotujali na watu ambao kimsingi wanatusupport kila siku.
Amina, mimi nikushukuru sana Mr. Gamaya, na niseme kwamba tumetiwa moyo na kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Juma la kwanza kama ndio tunavyosema limeishia, lakini jambo la heri ni kwamba mmeamua fungu lililo jema kufanya mahubiri ya kupitia mitandao.
Yeah.
Mahubiri yataisha, zile wiki mbili zitakwisha, lakini tunalo tumaini kwamba bado tunapata nafasi ya kuendelea kupitia.
Amen.
Kwa hivyo basi ni kwako mtazamaji kwamba unayo fursa, hata kama ulipitwa katika siku za mwanzo, basi pitia mahubiri yale yamewekwa vizuri katika ukurasa wa YouTube wa Southern Tanzania Union Mission kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ambapo mahubiri haya yataendelea kuwepo. Lakini pia katika ukurasa wa Facebook Southern Tanzania Union Mission, pitia hapo uendelee kubarikiwa. Na mtazamaji, naamini umesikia mkutano ndio umemaliza juma moja hivyo, na hivyo basi una nafasi ya kuendelea kufuatilia kwa karibu na kushiriki pamoja na jirani yako. Ni wakati wa kidokezo cha mlapo au mnywapo kama kilivyoandaliwa naye Daniel Mgopa.
Matango yanashika nafasi ya 4 kwa kulimwa katika aina ya mboga mboga zinazolimwa duniani kote, na tunda hili linafahamika kuwa miongoni mwa vyakula bora kwa afya yako. Mara nyingi inaitwa superfood. Namna ya kuangalia tango lililo bora kabisa kwa afya yako, angalia tango lenye rangi ya kijani mkozo, yani dark green.
Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na juma hili tutakuwa naye mchungaji Mark Waro Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Wapendwa waumini wenzangu na washiriki wenzangu na Watanzania kwa ujumla, ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaishi katika ulimwengu ambao una misukosuko mitupu. Kila mahali kutuzunguka, taarifa tunazozisikia katika vyombo vya habari ni taarifa ambazo hazileti matumaini, ni za kuvunja mioyo. Matukio yanayotisha, matetemeko ya ardhi, tufani, ukame, mafuriko, Pamoja na mambo mengine yanayotokea katika jamii, huiacha jamii ya wanadamu ikiwa katika hali ya misukosuko na sintofahamu. Pamoja na hayo, kuna maradhi mengi, hasa maradhi ya mlipuko yanayolipuka na yanapotokea yanakumba ulimwengu tena kwa kasi ya haraka, kusababisha vifo vya watu pamoja na hasara ya mali. Wale wanaomcha Mungu na kusoma Biblia wanapoyaona haya mambo wangepata kukumbuka kile Yesu alichokisema. Kimerekodiwa katika Luka sura ya 21, Mathayo sura ya 24, wakati Yesu alipowaambia ishara na dalili za mwisho wa dunia na za kuja kwake mara ya pili. Na amewaambia watoto wa Mungu ya kwamba mnayapoyaona haya yote yanaanza kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, maana ukombozi wenu umekaribia. Sasa tufanye nini sisi watoto wa Mungu? Tufanye nini wa Tanzania? Tufanye nini kwa kila mtu anayenisikiliza? Turudi katika maandiko matakatifu. Mungu alipotuumba, alitupa kanuni ambazo kwazo tukizitii zitafanya mili yetu iwe na afya ya kutosha, iweze kustahimili kushindana na maradhi yanayozuka ulimwenguni. Kumbuka, hali ya hewa imechafuliwa na kazi za binadamu. Maji tunayokunywa yamechafuliwa na kazi za binadamu. Na kila mahali kuna kuchafuka, na hivyo vyanzo vya magonjwa ni kana kwamba vinazunguka maisha ya binadamu. Nikupe vionjo vichache kama kanuni za Mungu za asili zinazotuwezesha kuishi katika ulimwengu huu wa maradhi, na hiyo iwe sehemu yetu. Namba 1, lishe kamili. Lishe hasa itokanayo na mimea, mboga za majani, matunda, nafaka za aina ya maharagwe, nafaka zisizokobolewa na kadhalika. Na kama tunatumia mazao, vyakula vitokanavyo na wanyama, tuvitumie kwa nadra, tena vile tu ambavyo vimeruhusiwa na maandiko matakatifu, kama wanyama walio safi, ndege walio safi, samaki walio safi na kadhalika. Lakini jambo la pili ni mazoezi. Wale mnaofanya kazi za ofisi za kuketi muda mrefu, uwe na muda wa kutoka nje, fanya mazoezi kuanzia dakika 30 na kuendelea kwa siku. Itabariki afya yako, itaupa mwili wako nguvu ya kushindana na maradhi ambayo yanazuka katika siku za mwisho. Namba 3 ni matumizi ya maji safi na salama. Kunywa maji mengi ya kutosha kwa kadiri wataalamu wetu wanavyotuelekeza. Maji safi na salama. Maji yasiyo safi ni chanzo kingine cha maradhi. Oga, kunywa maji yaliyo safi na salama pamoja na matumizi mengine ya maji. Namba 4 ni mwanga wa jua. Mwanga wa jua ni mganga wa asili ambaye Mungu amemuweka. Ni kanuni muhimu itakayokufanya uwe na afya njema. Toka upate lile jua la asubuhi ambalo tulifundishwa na tunafundishwa na wataalamu wetu umuhimu wake. Ruhusu nyumba yako, chumba chako cha kulala, mwanga wa jua uingie, upate kuua vimelea vidogo vidogo vilivyoingia katika na kuchafua chumba chako cha kulala. Ruhusu mwanga wa jua upenye katika chumba chako. Lakini kiasi katika mambo yote. Fanya mambo yote kwa kiasi. Kula kwa kiasi. Fanya kazi kwa kiasi. Kila kitu unachokifanya ufanye kwa kiasi. Katika kiasi kuna nguvu ya ajabu ya Mungu. Namba nyingine, kanuni nyingine ni hewa safi. Hakikisha nyumba yako imezungukwa na mazingira mazuri. Maji yaliyooza yanayozalisha kila aina ya vimelea yasiwepo kuzunguka nyumba yako. Maozea mengine mbalimbali yasiweko. Hakikisha hewa safi inapenya chumba chako cha kulala. Hewa safi unaipata mahali unapofanyia kazi. Hewa safi ni kanuni nyingine ya kupata afya njema. Lakini kuna kupumzika. Pumzika, lala masaa 6 hadi 8 kwa mtu mzima. Umelala fofofo, umepumzika, mwili unajitengeneza. Pumzika. Fanya kazi masaa 8, pumzika masaa 8, masaa 8 mengine fanya shughuli mbalimbali, kushuhudia, kusoma neno la Mungu, kukutana na watu na kadhalika. Pumzika masaa 6 hadi 8, umepumzika. Kupuuzia kanuni hii Ni kuufanya mwili wako uwe dhaifu na kushambuliwa na maradhi kwa urahisi. Lakini pamoja na hayo, kanuni ya 8 kwa leo, kumtumaini Mungu. Trusting in God. Tumaini Mungu, Mungu aliyekuumba. Baada ya kufanya mambo hayo 7, mtumaini Mungu. Unafahamu, ukimtumaini Mungu anakupa pumziko la moyo. Yeye anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 fungu la 28 na la 29. Mtanzania mwenzangu na muumini mwenzangu, ninakukumbusha tena hizi kanuni 8 muhimu ambazo nimekuelezeni: lishe bora, mazoezi ya mwili, mazoezi ya viungo, matumizi ya maji safi na salama, mwanga wa jua, kiasi katika mambo yote, hewa safi, mapumziko. Pumzika masaa 8 kwa siku na pumziko la kila baada ya siku 6, siku ya 7 ni pumziko. Pamoja na kumtumaini Mungu ni kanuni ambazo zitakufanya uwe na afya njema. Katika wakati huu ambapo tunakabiliwa na maradhi mabaya kama vile korona na maradhi mengine ya kulipuka yanayoweza kuzuka, Mungu ameifanya mili yetu, angependa kuona mili yetu ikiwa katika hali njema yenye nguvu kukabiliana na hali hii inayokumba dunia. Mungu akubariki unapozingatia kanuni hizi 8 za asili ambazo zinaweza kukufanya uwe na afya njema. Kumtumaini Mungu kunaondoa wasiwasi, kunaondoa misongo, kuna kufanya uwe na utulivu mwingi, na katika utulivu kuna afya njema. Mungu akubariki muumini mwenzangu, Mungu akubariki Mtanzania mwenzangu. Tuzingatie kanuni za asili za afya njema, na tunapoishia yaliyobaki, Mungu atafanya sehemu yake tunapomtumainia na kumamini kwamba ana uwezo. Ni heri kuzuia kuliko kutibu. Mungu akubariki, uwe na siku njema.
Naam, tumerejea mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. TUCASA STU wawafikia maelfu kwa mkutano wa Injili wa amani ya kweli. Mtaa wa Salasala wagawanywa. Katika habari za muziki na maburudisho, Mchungaji Ngomoi Junior atoa wimbo mpya kuwabariki wengi. Naam, ni wakati wa habari za muziki na maburudisho. Juma hili tunapata nafasi ya kukutana na Mchungaji Ngomoi Junior akija na wimbo wake mpya usemao Ulisema Utarudi. Na mwisho tutapata kionjo cha wimbo huu.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na namshukuru Mungu kwa sababu nimefanikiwa kutoa video yangu binafsi ya kwanza, though nimeshafanya na baadhi ya vikundi kama For Hymns, The Travelers, Kwaya ya Mashahidi, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu nimefanikiwa kufanya hii kwa jina langu. Ni jambo la pekee la kumshukuru Mungu. Ninafurahi sana kutumia kipawa Mungu alichonipatia cha uimbaji kwa ajili ya kumtumikia, kitu ambacho nadhani ni pekee tunatakiwa kufanya sisi wote kama Wakristo, kwa yale ambayo tumepewa uwezo kuyafanya tuyatumie kwa kazi ya Mungu. Nipende tu kuwaambia wale wote wanaopenda kusikiliza nyimbo za Injili wategemee mambo mazuri, kwa sababu kwa mwanzo huu ninaamini kwamba ipo siku nitafanya nyingine na nyingine ambazo kwa hakika zitakufikia na zitakubariki, na Mungu atakusaidia kwa lile ambalo utalipokea kutokana na hizo nyimbo ambazo tutakuwa nazo. Kijana unayenitazama, mtu fulani hapo ulipo, jambo hili ni la pekee. Wewe kwa kipaji ulichopewa kitumie kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana.
Ni lini utarudi utuchukue?
Seka sana Bwana njoo, ona yule mtoto aliaye njaa, hana baba wala mama.
Naam, hongera sana Mchungaji Ngomoi Junior kwa wimbo huo, na ni wimbo wake wa kwanza, lakini hii ni production ya Hope Media SU. Kwa hivyo basi mtazamaji, pia ni fursa kwako kushiriki pamoja nasi kwa kazi za namna hii. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Neema Mosan wa Dodoma. Yeye anasema mara nyingi wachungaji hawaweki ukaribu na waumini wao na hivyo kupelekea kujiwekeza kwenye mitandao. Maoni yake Elias Jonas wa Tabora, yeye anasema katika uhalisia wa maisha tumeruhusu mitandao kuchukua nafasi ya ukaribu wetu. Lakini maoni yake Humphrey John wa Morogoro anasema mitandao imekuwa sehemu ya kutenganisha ndugu wa karibu. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Mwalontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tutamaliza Mbiu ya Kusini na mashairi kutoka kwake Mchungaji Mbuti Kusekwa yanayosomwa katika Mwangwi wa Zaburi. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika Mbiu ya Kusini. Kwa heri na uwe na wakati mwema.
Kisha alipohitimu kasimama mbele zake, mfalme kamjaribu kwa maswali kedekede. Danieli akafaulu kwa alama za misonge. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Katafsiri ile ndoto lomuumiza mfalme, kafumua lile fumbo long'ata kama nge, kachambua yale mambo ya hakika na milele. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Danieli mwana maombi aliomba kila mara, kweli kapiga magoti kamimina zake dua. Na sasa akasitawi kama baraka za Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara.